Nyumba inayomilikiwa na Maalim Ausi Ali Ali iliyopo Shaurimoyo imeteketea kwa moto unaodaiwa kusababishwa na shoti ya umeme huku mali mbalimbali zikiharibika.
Kamera hizi zitarekodi makosa, muda, eneo pamoja na nambari ya usajili ya chombo. Kisha mfumo utatuma ujumbe kwa mmiliki wa chombo kupitia simu ya mkononi baada ya kufanya kosa pamoja na nambari ya malipo, yaani control number, anayotakiwa kulipia si zaidi ya siku 14.
Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, Sheha wa Shehia ya Shaurimoyo Kombo Rajab Kombo amesema moto huo ulizuka majira ya saa 12 asubuhi ambapo majirani walitoa taarifa kwa Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kilichowahi kufika eneo la tukio na kufanikiwa kuuzima moto huo. Aidha, ametoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya majanga ya moto na kuhakikisha mifumo ya umeme katika nyumba inakuwa salama ili kuepusha ajali kama hizo.
Ndani ya shehia yangu hii imetokezea maafa ya moto, nyumba namba ZE namba 10 inayomilikiwa na Bwana Ausi Ali Ali. Moto huo umeanza muda wa saa 12 za asubuhi. Ulianzia katika chumba kimoja ambapo imetokezea shoti ya umeme. Sasa tulipopata hizi taarifa, nimepata taarifa kwa mjumbe wangu wa sheha na mimi nikawapigia simu watu wa faya kupitia namba yao ile ya dharura 114. Wamekuja kwa wakati faya na wameudhibiti moto, lakini athari ndani ya nyumba hii ni kubwa mno. Maafa kwa watu hakuna, isipokuwa kwa vifaa pamoja na nyumba yenyewe maafa yako makubwa sana. Wito wangu kwanza, tuwe na tahadhari sana na vyombo hivi vya umeme tunapovitumia, basi tujaribu kuzima zile swichi zetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wito wangu kwamba unapotokezea moto, wananchi pale pale tunatokezea tu, basi wawahi kuwapigia watu wa faya ili waje, wasijaribu kuzima wao wenyewe kwanza mpaka waone ushawazidi ndo wanapigia faya. Wawahi kabisa haraka haraka ili faya waje kwa wakati.
Kwa upande wake, baba wa familia iliyokumbwa na janga hilo, Maalim Ausi Ali Ali, ameelezea namna moto huo ulivyoanza na kuomba msaada kutoka kwa jamii, viongozi pamoja na serikali kutokana na athari walizozipata.
Na mimi ni mwenye nyumba ambayo kwamba nimepata ajali ya kuungua moto. Kwanza kuwashukuru tu majirani, baada ya kupata hiyo habari walikuja wakanisevu sana kwa hatua ya mwanzo, mpaka wakaamua wao kuweza kuwaita faya. Shukurani kubwa zaidi vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ajali haikuwa ndogo lakini hakuathirika mtu hata mmoja. Mungu alinipa ujasiri baada ya kufikiria kitu kingine chochote, nilifikiria family. Nilimtoa nje mke wangu, nikawatoa nje watoto wote kwa amri moja, kile pale baba kinaungua kiache, kwa sababu kitu na mtu vitu tofauti. Chumba hicho kwa ufupi hasa hawalali watu, mnakaa nguo za watoto basi na mambo yao ya kusomea na mambo mengine na vitu vingine vingine. Serikali ndio mbebaji wa kila kinachotokea katika nchi, kiwe cha neema, kiwe cha hasara. Na iomba tu serikali inisaidie usaidizi wa stahiki, wao ndo wataona namna gani nimeathirika na namna gani wanisaidie. Natoa ombi hilo kwamba nisaidiwe.
Naye mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo ameeleza namna wananchi walivyoshirikiana katika juhudi za kuokoa mali na kutoa taarifa kwa Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kabla ya moto huo kuzimwa.
Mimi tukio hili nimeliona, nilikuwa nafua kisimani, lakini nilikuwa sijui kama tatizo liko. Kwanza hapa ni mwanafamilia, mimi si jirani. Nilikuwa nafua kisimani, naona moshi mwingi, nikaamua kutoka kule, sasa naelekea nyumbani kutafuta suluhisho, kitu gani huko. Baada ya kwenda kule ndo naona ndugu zangu wamekuja kutoka humu ndani, wamekuja kusema tuite fire, nyumba inaungua. Kwa hiyo mimi tukio nimeliona, nipo kisimani nafua, nimeona moshi. Ilikuwa saa 12:30 mawio basi. Moto umeanza lakini naonesha pengine umeanza zamani, maana 12:30 tayari moto ushafika, ushakuwa mwingi. Umeanza zamani kuungua, itakuwa hii time ya saa 12 kwa sababu watu tayari walikuwa washarudi msikitini kwa mujibu wa maelezo ya mwenyewe. Maombi viongozi watusaidie kwa sababu hakuna kilichobakia. Siaba angalau roho za binadamu zimetoka, lakini hakuna kilichobakia. Tunachokiomba msaada kwa majirani, watu wema, taasisi, viongozi wa shehia Na kadhalika.
Hizi ni ripoti za ASAM. Nyuma ya kamera Jabir Ridwan, Fatma Bernard, ASAM Online TV.
Suala la ajali za barabarani limekuwa ni janga kubwa hapa nchini, na sababu kubwa inayopelekea ajali hizo ni madereva kudharau sheria na taratibu za usalama barabarani. Hivyo serikali kwa kutambua umuhimu wa suala hili imeiagiza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kuhakikisha tunaweka kamera za barabarani ambazo zitasaidia kuchukua makosa kama mataifa mengine yaliyoendelea yanavyofanya.
Katika juhudi za kuimarisha usalama barabarani Zanzibar, Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani Zanzibar imeanza kutumia teknolojia ya kisasa ya rada kamera na spidi kamera. Kupitia kamera hizi, endapo dereva atazidisha mwendo wa chombo kinyume na viwango sahihi kilichowekwa katika maeneo husika, kuendesha chombo cha maringi mawili bila kuvaa kofia ngumu, yaani helmet, kupakia mizigo au abiria kinyume na utaratibu, pamoja na makosa mengine yote yaliyoorodheshwa katika sheria namba 7 ya mwaka 2003 ya sheria ya usalama barabarani. Kamera hizi zitarekodi makosa, muda, eneo pamoja na nambari ya usajili ya chombo. Kisha mfumo utatuma ujumbe kwa mmiliki wa chombo kupitia simu ya mkononi baada ya kufanya kosa, pamoja na nambari ya malipo, yaani control number, anayotakiwa kulipia si zaidi ya siku 14. Mamlaka inawasisitiza wananchi wote wa Zanzibar kubadilisha umiliki wa vyombo vya moto mara tu baada ya mauziano, kwani faini hutozwa kwa jina la mmiliki aliyesajiliwa katika mfumo na kadi ya chombo.